Ndio wanaotuumiza. Viongozi wangu wa mtaa wa Kaskazini, kiongozi ishi nao kwa umakini, wanaharibu mtaa wetu ambao tunaishi sisi. Viongozi wako hapa wamenisikia, ninaomba ulinzi nikitoka hapa.
Wenye viti hao wamezidiwa. Mheshimiwa mkuu wa polisi, tunaomba msaada wako kwamba katika habari ya ulinzi vikundi vyetu vimezidiwa, havina msaada wa kutosha. Tunaweza kumlaumu polisi kata, lakini naye hana msaada wa kutosha. Ushauri wangu, naomba kwamba utupatie askari wa doria katika mitaa hii.
Inatangaza operation kali eneo hili. Narudia tena kuwaambia, eneo hili tunatangaza operation kali ya kuwasaka wafuatao: wanaotengeneza gongo, wanaouza gongo, wanaouza bangi, wanaovuta bangi, wanaokaba na kupora simu za watu, wanaovunja nyumba usiku na mchana na kuiba.
Mkoa wa Kagera umesajili watoto 284,992 ambao ni sawa na asilimia 72.6 ya kufikia lengo la kusajili watoto 418,246 lililokuwa limewekwa na kuwapa vyeti.
Inaonyesha bado kuna watoto ambao bado hawajasajiliwa, na vile vile bado kuna watoto ambao wamesajiliwa lakini takwimu au zile taarifa zao hazijapandishwa kwenye mfumo wa usajili ili kupata takwimu sahihi.
Kwetu sisi changamoto ambayo tunakutana nayo ni mtandao. Kwa hiyo inamlazimu yule mtoa huduma au anayesajili pale atoke eneo moja, akishasajili ni kuingiza kwenye kitabu, atoke pale kwenda eneo jingine. Na kama tunavyojua vituo vyetu vina watumishi wachache. Kwa hiyo ni lazima muda wa kazi huo umeisha ili aweze kuondoka na vitabu.
Hazikufikia target. Changamoto zilikuwa ni kimazingira. Kwa mfano kama Muleba una visiwa vingi, kufikia kisiwa kwa mfano Goziba hapo unafika masaa matatu manne. Kwa mfano ukiangalia Karagwe nayo jiografia yake ilivyokaa, kuna sehemu ina milima, sehemu iko nyingine miinuko, yani milima ile kufikia sehemu ambazo kwenye zile kata ilikuwa ni changamoto.
Na waziri wa ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amewaonya watumishi wa idara ya rasilimali watu wanaochelewesha nyaraka za wastaafu na kukwamisha upatikanaji wa stahiki za wastaafu kwa wakati.
Ucheleweshaji huo unachangiwa kwa kiasi kikubwa na kutowasilishwa kwa michango na tozo, lakini pia uwasilishaji wa nyaraka pungufu, lakini pia wastaafu kuwa na barua mbili tofauti za upandishwaji wa vyeo.
Hivyo kikao hiki kitajikita katika kujadili changamoto zinazoendana na utekelezaji wa majukumu ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu na namna bora ya kukabiliana nazo. Lakini tutatumia vile vile fursa hii kubadilishana uzoefu, kuelimishana na kuelezana kuhusu taratibu mbalimbali.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zitakujia hivi punde.
Wiki hii ndani ya Shika Pamba 5 Show kwenye 1 and 2 za Captain Moz bado anaendelea kusaka vipaji kila kona ya Tanzania.